Hii ni Revenge. Basi leo ndani ya Revenge matukio ni mengi na mambo yanazidi kusonga. Basi watu wasiojulikana leo wanatokea kwenye gari la Mirani wakizania kuwa Mirani yupo ndani na wanaanza kulishambulia. Basi pale wanapiga risasi nyingi, na risasi ambazo zinapigwa ni kwamba kama mtu ingekuwepo ndani basi ingekuwa ni ngumu sana kupona, kutoboa ingekuwa ngumu sana. Hii ni kutokana tu na kumbuka tu familia ya Mirani pamoja na Reyhan, familia ambazo zimekuwa katika migogoro, na mwisho kabisa viongozi wa kifamilia walivyokaa walisema ili kuweza kumaliza hizi familia au kuweza kumaliza hii migogoro ni lazima mtu mmoja kati ya Mirani na Azadi waweze kuuawa au Mirani aweze kuuana na Reyhan, familia zitengeneze undugu fulani, hapo zitaweza kumaliza tofauti ambazo ziko baina yao. Basi lakini mwisho wa siku ndio tunaona watu wasiojulikana, hajulikani kama wametumwa na familia ya Babu Nasu au nani kawatuma, wanamshambulia gari la Bi Aziza, gari la mjukuu wa Bi Aziza ambaye tunamuongelea Mirani, na linapigwa risasi nyingi na watu wa karibu ya Mirani, watu wa karibu ndugu zake, kijana anajulikana kama Firat ambaye ni msimamizi wa mirathi pamoja na Bi Aziza pamoja na Reyhan kule nyumbani aliko. Taarifa zinawafikia kuwa gari la Mirani limeweza kupigwa risasi nyingi sana na risasi zilizopigwa zimeweza kupenya. Kwa hiyo iwapo mtu hayupo ndani ya gari au angekuwepo ndani ya gari, huyo asingeweza kupona kabisa, ni kutokana na risasi zilivyoshambuliwa kwenye gari. Lakini mwisho wa siku wanafika kwenye gari wanamkosa Mirani, lakini wale jamaa waliopiga risasi tageti yao ilikuwa mbaya, kwa sababu time ambao wanapiga risasi basi Mirani naye alikuwa ameshatoka ndani ya gari, hakuwepo ndani ya gari. Lakini wao walivyokuta gari limepakio walizania jamaa yupo, kumbe hayupo. Kwa hiyo tageti yao inakuwa imegonga mwamba. Vipi baada ya familia ya Bi Aziza kushambuliwa na risasi na watu wasiojulikana, na akiwa anaafiki kuwa ni watu wa kabila la Babu Nasu ndio wameweza kufanya hivi, watachukua hatua gani? Lakini tunaona Mirani, Reyhan amesema hawezi kukubali Mirani aweze kuuawa, na mwisho wa siku anataka kukubali waweze kuuana yeye pamoja na Mirani. Itakuwa kuwaje kwenye episodi zinazofuata? Mambo gani mengine yatakayojiri ndani ya Revenge? Kumbuka tu kigongo ambacho kinakujia hapa hapa kwenye channel yako ya Kiswahili mida na time kama hizi. Kwa ili uweze kuendelea kupata vigongo vikali kama hivi, karibu kusubscribe Kiswahili TV.